Kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo imeridhia chama hicho kushiriki kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, sambamba na kupendekeza jina la mwanachama atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais katika serikali ya mapinduzi Zanzibar. Mwanahabari wetu Yannick Albert anaripoti zaidi.
Yameelezwa na katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu maadhimio ya kamati kuu ya chama hicho.
Kamati kuu ya chama chetu kwa kuzingatia ibara ya 9 kifungu cha 3 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010 imeridhia chama kushiriki kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar na imeielekeza kamati ya uongozi ya chama chetu kupendekeza jina la mwanachama atayekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na ni muhimu ifahamike katika kuhitimisha, kamati kuu ya chama chetu imefikia maamuzi haya baada ya kufanya tafakuri ya kina. Maana yake uchaguzi umemalizika kwa maana ya kupiga kura tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu, lakini tumepata muda mrefu wa kufanya tafakuri ya kina, lakini pia kamati kuu imekwenda kuwasikiliza wanachama hasa katika maeneo ambayo yamepata madhira makubwa zaidi katika uchaguzi huu, kusikiliza maoni yao ni yapi katika kitendawili hiki.
Enset. Akijibu maswali ya wanahabari kuhusu mambo mbalimbali, katibu mkuu wa ACT Wazalendo amesema.
Twendeni mbele, tuwaruhusu wawakilishi wetu washiriki katika vyombo vya uwakilishi na pia tushiriki katika serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ni uamuzi ambao sio maanake tulikwepa sisi kamati kuu, tungekuwa na uwezo kujiridhisha sisi kama viongozi, lakini tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kuponya taifa. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kumulika mwangaza, kuwasha taa penye kiza. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya maslahi ya taifa letu.
Kutoka ofisi za ACT Wazalendo Magomeni jijini Dar es Salaam, Yannick Albert, ITV.